Pearson Television, usisahau kusubscribe na kisha bofya alama ya kengele.
Yes, we show the way.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pearson, nikukaribishe tena kwa majira haya na wakati huu ambapo tumekutana tena katika kipindi chetu kizuri kutoka hapa PearsonTV. Na kama ilivyo kawaida, Biblia ndiyo katiba yetu ama kitu ambacho kinatuongoza kwenye mwongozo wa kila siku na maisha haya ambayo tunaishi. Na mimi nimekuletea somo zuri ambalo linatokana na neno la Mungu mwenyewe, na kwa neema ya Mungu amenipa kuweza kukufikishia. Na leo tutajifunza somo zuri sana ambalo linakwenda kwa jina la moyo. Wangapi wanaujua moyo? Najua hata wewe unaujua na unao moyo. Unaweza ukaushika moyo wako mahali ambapo uko. Tunaamini kwamba moyo upo mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutasoma Biblia kama kiongozi, halafu tutakwenda kujifunza somo letu hili, lakini ningependa zaidi nione komenti yako ama maoni yako. Kwa nini ama unazungumzia nini kuhusiana na moyo? Hebu ufunua na mimi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na ule wa 10, tuone Mungu mwenyewe anazungumzia nini kuhusiana na moyo. Nitasoma. Yeremia 17 mstari wa 9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Mungu anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani aujuae? Lakini anasema mimi Bwana ninauchunguza moyo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye achunguzaye mioyo yetu sisi wanadamu, kujua nini tunawaza, nini tunafikiria, nini tumeviweka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokuwa katika safari hii ya kuelekea mbinguni ama katika safari ya wokovu, moyo ndiyo kitu pekee ambacho kinatumika kama begi. Naamini tunafahamu kwamba ama tunajua watu wakiwa wanasafiri safari yoyote huwa wanachukua vitu vya muhimu wanaweka katika begi. Kwa hivyo sasa, na wewe moyo wako kama begi la kuwekea vitu katika safari ya mbinguni, unaweza ukafikiria kwamba kama Mungu anachunguza moyo, wewe katika begi lako umeweka vitu gani? Yaani Mungu mwenyewe ndiyo kama ile skana inapopita, kama umewahi kupita airport ama sehemu ambazo kuna vitu kama hizo, ukipitisha begi linaskaniwa, halafu kunaonekana kila kitu kilichomo. Sasa Mungu ndo skana yenyewe. Kwa hivyo Mungu anaskani moyo na kuona kila kilichomo ndani ya moyo. Anaangalia hilo begi umebeba nini mpendwa, umebeba nini ndugu yangu, umebeba nini rafiki yangu. Kwa hiyo Mungu anataka kuona moyo wako ukiweka vitu vya kimungu ndani yake. Ndiyo maana Mtume Daudi anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisikutende dhambi. Maana yake nini? Ameweka moyoni mwake neno la Mungu kama kitu cha muhimu ambacho kinamsaidia katika safari ya mbingu. Je, wewe umeweka vitu gani katika moyo wako? Umeweka watu wanaokuuzi, umeweka watu unaokorofishana nao, umeweka watu ambao una kinyongo nao. Wameziba moyo wako, wamejaza, umekuwa ni mzigo bure ambapo hawakusaidii kuweza kufika mbinguni. Badala yake ni mateso tu katika mwili na katika moyo wako, zaidi zaidi unaupa stress. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo moyo una ugonjwa wa kufisha, na ugonjwa wa kufisha ni ule vile vitu ambavyo si vya msingi, si vya muhimu ambavyo unaviweka ndani ya moyo wako, havikusaidii katika kusonga mbele katika ufalme wa Mungu na safari hii ya mbinguni. Chukulia mathalani umemweka mtu labda ulikwazana naye, lakini miaka 5 hujawahi kumsamehe. Neno lenyewe la Mungu linatutaka tuwasamehe waliotuuzi ili sisi pia aweze kutusamehe yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo nikutie moyo mpendwa, unatakiwa kuhakikisha moyo wako haujazi sumu, haujazi vitu vya kufisha ndani yake. Maana Bwana yuko kuuchunguza moyo wako na yuko kuuangalia nini umeweka, na kupitia moyo huo utakufanya wewe ushindwe kumuona Mungu. Katika Mathayo sura ya 8 inasema heri wenye moyo safi hao watamuona Mungu. Maana yake wamejaza vitu vya kimungu, wamejaza vitu vya utukufu, wamejaza neno la Mungu ndani yao, ndiyo maana kitawapa kuweza kumuona Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mahali fulani Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 10 na sura ya 3 mstari wa 23. Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 23 nasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa sijui rafiki yangu wewe unalinda kitu gani zaidi? Sijui ndugu yangu unayenitazama unalinda kitu gani zaidi? Wengine wanalinda simu, wengine wanalinda nyumba, wengine wanalinda mali zao, lakini neno la Mungu linatuambia tulinde moyo kuliko vitu vyote ambavyo tunavilinda, kwa sababu huko ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Chemichemi hizi za uzima zinatoka wapi? Yaani unapolinda moyo wako ukahakikisha unaweka vitu vizuri vya kimungu, maana yake umehakikishia moyo wako na nafsi yako kuwa katika hali ya usalama katika namna ya ulimwengu wa roho. Na hapo awali tumesema moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa wa kufisha ndio ule udanganyifu wenyewe. Moyo unakudanganya, unakuambia kitu hiki ni kizuri, we tumia tu, fanya jambo hili, mbona kidogo tu, jambo hili sio baya, unaweza ukajaribu. Sasa ule udanganyifu ndio unaoleta ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema ulimi unaponza kichwa. Kwa hiyo moyo wako pia unaweza ukakuponza wewe ukaukosa ufalme wa mbingu. Nikutie moyo kwamba angalia vitu ambavyo unaviweka moyoni. Katika begi lako hilo, Mungu akiskani atakuta vitu gani? Atakuta umejaza watu, umewafanyia jela ndani ya moyo wako. Atakuta umeweka takataka mbalimbali ambazo hazimfai. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia pia inaendelea kusema moyo wa mwanadamu hujivuna kabla ya uharibifu. Kabla ya uharibifu moyo hujivuna. Lakini anasema hivi katika Mithali 18:12 anasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hivi ni vitu viwili vinavyoendana. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, maana yake kwamba mtu kabla hajapatwa na ubaya huwa anajisifu kwamba mimi ndio ninaweza mambo haya, mimi ndio mwamba mwenyewe. Lakini linapokuja kumpata jambo baya, ule umwamba wote unaisha. Lakini pia anasema hivi, kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Maana yake nini? Kwamba unyenyekevu ndio unamfanya mtu kumpeleka katika heshima yake. Pasipo unyenyekevu heshima haiwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unyenyekevu chanzo chake, heshima chanzo chake ni unyenyekevu. Utakaponyenyekea mbele za Mungu, mbele za watu, ndipo utakapoipata heshima yenyewe. Usipojinyenyekeza hauwezi kupata heshima. Usipojinyenyekeza hauwezi kuinuliwa mbele za Bwana wala mbele za macho ya mwanadamu. Bwana Yesu akusaidie sana na anisaidie pia kuweza kufahamu na kuelewa nini ambacho Mungu anatamani kuona sisi wanadamu tukikifanya. Zaidi zaidi, chunga sana moyo wako. Utakapoulinda moyo wako zaidi ya vyovyote, itakupa nafasi nzuri na kuweza kuufikia ufalme wa Mungu, kwa sababu moyo ndio content, yani ni kitu ambacho unatumia kuwekea vitu vya kimungu. Without moyo, bila moyo hauwezi kufanya lolote. Mungu akubariki sana, uendelee kutufuatilia, lakini unaweza ukatoa maoni yako chini ya video hii kupitia comment yako pale, ukalike, ukashare, watu wengi wakafikiwa na somo hili, lakini pia kuwatia moyo watu wengine waliovunjika moyo na kurudi nyuma. Zaidi zaidi Bwana wasaidie ili waweze kusimama na ule utimilifu wa dahari utakapofika ile siku ya mwisho, Bwana aweze kuwanyakua. Naitwa Pearson, tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, nikukaribishe na Mungu akubariki sana.
Pearson Television, usisahau kusubscribe na kisha bofya alama ya kengele.
Yes, we show the way.